Kwa wanawake huwa wanapenda sana umaarufu wako na the way vile unakuwa mcheshi. Je, ushaipokea DM yoyote ambayo ilikufurahisha na ilikuwa inasema ni kutoka kwa mdada yoyote ambaye ni shabiki yako?
Labda nikuonyeshe hapa.
Mambo kwa ushahidi.
Nikuonyeshe hapa. Wote wenyewe utamwambia mimi na DM ngapi. Hii ndio simu yangu nilianza nayo sana. Kwa hiyo ina akaunti zangu nyingi zipo. Sijui itakuwa na bando, lakini nahisi DM zangu hazipunguagi 1000, 1500. Naona hapo network. DM zinakuwa nyingi. Umeona? Tuseme network hapa mno.
Okay, na katika hizo DM wewe una mahusiano, nafikiri una familia. Je, mzazi mwenzako kwa maana ya mke wako huwa akikuta hizo DM labda ume nani na shabiki yako wa kike huwa anajisikiaje na haileti changamoto yoyote?
Mimi swala la kazi siingizi kwenye. Mimi hata nikiwa na mahusiano na wewe huwezi ukaingia kwenye simu yangu ukaangalia DM kwa sababu ile ni kazi. Na ndio maana huwezi kuona kwenye mtandao wangu nimemposti mwanamke kwamba eti nimemposti DM kwamba eti kwa sababu ile ni biashara. Mimi nipo kikazi. Kwa hiyo mimi nikikupa DM yangu kama una mahusiano na mimi unaweza ukavunja siku hiyo, sababu unakuta mada Juma mimi nakupenda, Juma niko naomba tuzae. Kwa hiyo hizo unakuta hata wanawake ambao tunakuwa nao wanaishi, wanajua huyu ni msanii. Kwa hiyo kuna mipaka naweka kwamba kutongozwa au kufuatwa na wanawake kupo. Kwa hiyo wanaheshimu, ila ukipata mwanamke ambaye hajui mambo ya sanaa ndo ataona wana pale uliko, kwa sababu mimi hata vitu vangu vinashuti na wadada wana makalio makubwa. Kwa hiyo kama moyo wako ni mdogo unasema wale anatembea nao, kumbe ni kazi tu.